Au vipi? Unatazama PTV Tanzania, na popote ulipo, cha kufanya tu make sure hapo chini una subscribe, au vipi?
Ulipomwacha yule mwanamke wa kwanza ndio ukaamua kumtafuta sasa mtoto wa Mama Khadija Kopa, Zuchu.
Tuliingia kwenye mahusiano, si kitu ambacho cha kawaida.
Yaani ulipitia njia zipi mpaka ukajikuta Mr. Pimbi, the best comedian in Tanzania, ukadondokea mikononi kwa Zuchu sasa?
Zuchu mimi tulikuwa tunakutana kwenye, unajua yeye ni msanii na mimi ni msanii. Kwa hiyo wasanii mara nyingi huwa tuna viwanja vyetu vya kukutana. Kuna maeneo huwa tunakutana. Kwa hiyo tumekutana mara nyingi sana. Studio sometime mimi naenda studio kwa ajili ya kutengeneza zile soundtrack za kazi zangu. Sometime naenda studio kwa ajili ya kufanya mixing ya sauti ya movie yangu au ya tamthilia. Kwa hiyo tulianzia kukutania huko. Kwa hiyo tumekutana, mahusiano ikawa kusalimiana tu hivyo hivyo, chukua namba, chukua namba, hivyo hivyo tunawasiliana. Sometime akiwa na shida, kwa sababu mimi nipo kwenye movie, kwa hiyo kupata kamera kwangu sio shida. Kwa hiyo akiwa na shida ya kamera ananipigia simu, bwana na shida na kamera, niazime kamera. Kwa hiyo tumeenda hivyo, mwisho wa siku tukawa marafiki. Kwa hiyo urafiki mwisho wa siku ukazaa mahusiano. Kwa hiyo ilikuwa hivyo.
Bwana ulidondokea mahala pazuri kweli bwana, kwa sababu nafasi kama zile ni wachache sana ambao wanazipata. Lakini mzee uliingia kabisa mahala ambapo panakupa tabasamu.
Kwa nini unasema ni watu wachache wanapata? Kwa nini?
Kwa sababu ukiangalia kwanza mtoto mwenyewe jinsi alivyo, lakini pia mama yake ana jina kubwa bwana.
Kwani mimi sina jina kubwa? Jina kubwa sio issue. Issue mimi nilimkuta yeye akiwa hana jina. Ile yeye ndo alinikuta mimi nikiwa na jina tayari.
Zuchu akawa na mpenzi maarufu.
Yeye ndio alikuwa na mpenzi maarufu na mama maarufu. Kwa tumeenda na mahusiano yetu. Basi baadaye ndio hivyo alivyosainiwa WCB, mdudu akaingia hapo katikati. Basi sasa anafanya mambo yake na mimi nafanya mambo yangu.
Wakati upo kwenye mahusiano ya yule mke wako wa zamani na baadaye mkaachana na baadaye tena ukampata mwanamke mwingine ama mpenzi mwingine ambaye ni Zuchu, kitu gani ambacho uliona kimebadilika hapo?
Kilichobadilika ni kwamba mimi na Zuchu tulifanana vitu vingi sana. Tulifanana vitu vingi kwa sababu yeye ni msanii na mimi ni msanii. Kwa hiyo mimi napomueleza naenda sehemu fulani kufanya shughuli fulani, inakuwa ni rahisi kunielewa. Yeye anaponieleza kwamba bana naenda studio leo sitarudi au leo sitolala nyumbani, nitakesha studio, mimi namuelewa kwa sababu mimi pia msanii, namuelewa. Kwa hiyo tulikuwa tulielewana vitu vingi sana. Lakini pia unajua mnapokuwa wasanii wote lugha mnaelewana lugha. Mnaelewana lugha kwa maana kwamba inakuwa ni rahisi kuelewana na mnaelewa kwenda pamoja, kwenda sawa kwa sababu wote ni wasanii.
Inasemekana mzee wivu ulitawala sana kwa Zuchu pale, ulikuwa na wivu sana. Ndio maana Zuchu alivyoenda WCB mdudu ukaingia.
Wivu huwa ukosekani kwa mtu yote. Kwani wewe si una mpenzi wako? Si wivu na wewe si wewe unakamatwa na wivu? Yaani wivu upo kila mahala. Yaani ukiona mtu ana mahusiano na mtu afu hana wivu, inabidi umpime akili. Yaani inabidi umpime akili kwa sababu hata unaweza ukawa na mademu watatu au wanne, sawa? Lakini kitendo cha demu ambaye hata huna mpango naye, kitendo cha kumuona tu yuko na mwanaume mwingine, karoho lazima kakuruke. Yaani kama binadamu lazima karoho kakuruke. Na huna mpango naye yule mwanamke. Upo naye tu kwa ajili ya kupotezea muda. Ila ukimwona tu kapita tu na mwanaume mwingine, karoho kana kukuruka. Kwa hiyo wivu upo. Yaani Mungu bana, Mungu fundi sana.
Sasa kitu gani ambacho kilikuwa kinasababisha mpaka wewe unakuwa na wivu sana kwa Zuchu? Labda watazamaji wa PTV Tanzania wangependa kufahamu wivu wako ulikuwa kwa nini ulikuwa na kawivu kwa Zuchu?
Sio kwamba mimi nilikuwa na wivu tu kwa Zuchu. Hata Zuchu alikuwa na wivu na mimi. Kwa sababu wote si wapenzi. Na kwa nini unakuwa na wivu na mwenzio? Kwa sababu yule tayari ni mpenzi wako. Umeelewa? Na mna malengo, sawa? Lakini mbali na malengo, binadamu yoyote aliyewekewa upendo katika moyo wake, yani Mungu kamwekea na wivu. Umeelewa? Kwa hiyo ni vitu ambavyo vipo. Hata yeye Zuchu alikuwa na wivu na mimi. Sometimes hata nikishuti zile sini zile kalikali, sometimes ananiambia bana mimi kweli hii ni kazi lakini mbona hiki kimezidi zaidi. Kwa hiyo hata yeye alikuwa na wivu.
Wewe inasemekana wakati unaingia location, sawa, mkiingia kule location kule, basi kama ni sini za vitandani ulikuwa unafanya yani kweli kweli kabisa yani, ndio maana Zuchu ilifika muda mpaka kawivu kidogo kakatawala.
Amna, mimi sijawahi kufanya kitu kama hicho kwa sababu location tunaposhuti kunakuwa kuna crew na wasanii wengi, umeelewa? Nyuma ya kamera kuna watu wengi. Sasa huwezi kufanya kitu kama hicho.
Zile sini za chumbani zile.
Sasa chumbani pia si director yupo, cameraman yupo, mtu wa makeup yupo.
Na unaweza anaweza kategesha kamera hapo nini alafu
Akaondoka. Sasa hiyo sio movie tena sasa. Hiyo honeymoon. Hiyo honeymoon. Lakini hakuna kitu kama hicho.
Unajisikiaje baada ya kuona sasa mrembo Zuchu akiwa karibu sana na bosi wake mwanamuziki Diamond Platnumz Simba Babla?
Sasa hivi mimi sina mahusiano naye. Kwa hiyo mimi namtakia kila la heri. Kitendo cha yeye kuwepo na Diamond, sawa? Mimi naona ni mafanikio kwake. Umeelewa? Kwa hiyo mimi namtakia kila la heri na ashikilie ili afanikiwe. Umeelewa? Kwa hiyo
Labda mapenzi yenu mliyavunja kwa njia gani? Njia ya simu ama njia ipi? Mlikutana mkayamaliza juu kwa juu ama ilikuwaje?
Tukuyamaliza, mimi nadhani yeye baada ya kusaini WCB ndo zilianza sintofahamu, mara apokei simu, message ajibu, anaweza kukaa siku 7 hajanitafuta, umeelewa? Vitu kama hivyo. Kwa hiyo mimi nikaona kama mimi ndo nakuwa mtumwa sasa kwenye mapenzi.
Inaonekana ni kama nani kwake umezama sana, yani huoni mwingine uko.
Unakuwa mtumwa kwenye mapenzi, kwa nini wewe mtumwa kwenye mapenzi? Yaani wewe mtumwa kwenye kutafuta maisha, lakini mpaka mapenzi pia uwe mtumwa. Kwa hiyo nikaona basi inatosha. Inatosha. Mtu anaweza asiongee lakini picha ikaongea. Basi na mimi nikastop, nikafanya mambo yangu, nikaingia kwenye mahusiano mengine. Maisha yanaendelea, yeye yuko kwenye mahusiano mengine na mimi niko kwenye mahusiano mengine. Mimi siwezi kumuonea wivu. Sana sana mimi namtakia kila la heri tu afanikiwe, afikishe malengo yake.
Kwanza hapa mzee, kwa mara mwisho ulimpigia simu lini ili naye kidogo labda kama moyo kake kakalipuka kidogo kwamba leo da mpenzi wangu wa zamani kama kaniibukia hivi.
Tuna miezi miwili nadhani hatuwasiliani kabisa. Totally kabisa. Miezi miwili hatuwasiliani.
Bwana Zuchu, popote pale ulipo bwana, niko na
Ana view status, ana view status na mimi na view status zake.
Kwa hiyo kwenye status huko mzee mnapitiana pitiana.
Ana view status vizuri tunamuona.
Kwa hiyo ukiona ka view status zako basi kamoyo kanalipuka kidogo.
Sasa kanalipukaje? Akalipuki. Ne, akalipuki. Sana angalia updates za mume wake wa zamani. Sio kitu kibaya.
Bwana Zuchu bwana, popote ulipo bwana, hebu jaribu kukumbuka ulikotoka, kama kuna sehemu ulijikwaa hivi basi jaribu kurudi, labda ulijikwaa kwa njia zipi?
Sasa hata akikumbuka isaidii kwa sababu tayari mimi nipo kwenye mahusiano ambayo tena mahusiano very serious. Mungu akipenda nadhani mwakani watu watapiga vigelegele. Watu watafinya ubwabwa.
Utamwalika lakini
Nitamwalika, si tayari saizi ni mshikaji tu. Kwa saizi ni kama mshikaji. Nitamwalika akija fresh, asipokuja sawa, it's okay.
kitu gani ambacho Zuchu alikufanyia na mpaka leo hii ukikumbuka basi unakumbuka mbali sana?
Zuchu alikuwa ananipush sana kwenye sanaa. Sometimes nilikuwa najisikia uvivu kufanya jambo fulani, lakini yeye atanishikilia bango. Nikienda nikirudi atanishikilia bango. Kwa hiyo ni mwanamke ambaye alikuwa ananihimiza kujituma, ananihimiza kuwa na bidii katika sanaa, na alikuwa akiona uvivu, uzembe katika shughuli zangu ananishikilia kidedea. Kwa hiyo mimi nitamkumbuka kwa hayo, na pia ana mchango wake katika kupush ya Pimbi Empire, umeelewa? Kwa sababu ushauri na nini. Kwa hiyo ana mchango wake, kwa hiyo nitamkumbuka kwa mengi tu. Mimi namtakia tu kila la heri kwenye shughuli zake, afanikishe.
Bwana mtazamaji wa PTV Tanzania, nikuwepo na Mr. Pimbi, ni comedian mkubwa sana ambaye anafanya vizuri sana kwenye tasnia hii ya sanaa na wengi mnamfahamu kwenye mitandao ya kijamii na platform zote ambazo mnazifahamu. Kwa hiyo mnajua vituko vyake na mbwembwe nyingi sana na comedy nyingi sana ambazo amekuwa akizifanya. Cha muhimu ni kwamba hapo chini unaweza ukadrop comment yako hapo kama unamkubali Mr. Pimbi, lakini pia kama umeelewa kile kitu ambacho alikuwa akizungumza hapa kupitia microphone za PTV Tanzania, unaweza pia ukadrop comment yako, lakini pia usisahau kubonyeza alama ya like hapo, lakini pia hapo chini kuna maandishi mekundu, fanya kuyabonyeza hayo maandishi mekundu yameandikwa subscribe ili mambo yaweze kwenda sawa. Na hii ni PTV Tanzania, channel yako ya kijanja kabisa mjini, ama sio? Pimbi hoye!
Bana, kama hujanifollow Instagram, natumia Mr Pimbi nukta Mr nukta Pimbi Instagram. Ukinisearch hapo utanipata, lakini YouTube account yangu ni Mr Pimbi Comedy. Search hapo, subscribe, like and share. Au vipi? Lakini pia kwa wale ambao wenye vingamuzi vya Star Times, kuna tamthilia yangu pendwa, Zero Brain inaruka huko kuanzia siku ya Jumatatu mpaka Ijumaa, kuanzia saa 10 na marudio saa 12. Kwa hiyo Mnakaribishwa mwende kutazama. Au vipi? Unatazama PTV Tanzania. Na popote ulipo cha kufanya tu make sure hapo chini una subscribe au vipi?